Akiwaambia kwamba mtaweza pata internet ambayo inaweza ikakava watu 1,000. Ina maana kuna watu pia wengine ambao watakosa internet. Sasa mtakuwa mnawasiliana vipi katika hichi kipindi? Kuna application inaitwa BitChat. BitChat ni moja ya application ambazo zinatumia Bluetooth ili kuweza kuwasiliana, na hiyo application iko end to end encrypted. Inamaanisha ni kutumia message, nikimtumia message mwenzangu hamna mtu wa katikati anayeweza kuipata. Sasa ili hiyo application iweze kufanya kazi, inatakiwa Watanzania wengi mwe mmeidownload, mishushe. Ni kwenda kwenye App Store wanaotumia iPhone au Google Play Store kwa ambao wanatumia Android. Mhakikishe muwe mna hiyo application. Hiyo application itawasaidia sana kuweza kuwasiliana, ambapo serikali yenu hawatakuwa na uwezo wa kupata mawasiliano mnaowasiliana huko. Kwa hata kama wakizima internet mtakuwa mnaweza kuwasiliana, ni mradi tu kila mtu awe nayo, yani majority watu wengi wawe na hiyo application. Kitu kingine kwa ulimwengu wa sasa ambao tunaishi, tunajua kabisa wasanii ni moja ya watu ambao wanaangaliwa sana. Sasa tukiangalia kwa upande wa Tanzania, wasanii wenu ni moja ya watu ambao wamechangia yote haya, wamewaangusha sana Watanzania. Kwa hiyo inatakiwa muangalie jinsi gani mtadili na hawa watu, msiwasupport. Mnatakiwa hawa watu muende mkawabane.
Bro kidogo watu wanasema kwamba uandikie hilo jina la hiyo hapo hapo kwa nini kwa comments.
Naam. Okay, BitChat naiandika hapa. Hii hapo.
Sawa, BitChat.
Downloadini hiyo, hakikisheni, make sure Watanzania wengi wapate hiyo habari, wengi muwe na hiyo application, itawasaidia sana, itawasaidia sana. Naona hata Bangladesh walitumia sana hii application kwenye kuwasiliana. Kingine nilikuwa na
Sisi sahii hata hatuogopi hata watu traki wa nyie au TCRA wa traki wafanye hiyo kazi kabisa, hatuogopi kitu.
okay. Nilikuwa nawaambia kuhusiana
Samahani kidogo, tatizo sio kutrack, tatizo ni kuwa kwenye mnakuwa na mawasiliano wakati mko nje, mnatakiwa muwasiliane na kuambiana tu kuna hiki kinaendelea upande huu tuliopo.
yeah. Yes. Yes.
Yaani mikoa yote, samahani kidogo,
Live yetu imesimama.
Yes, hicho ni kitu muhimu.
nimeingilia, naomba mnisamee.
Huyu ameweka kikombe John, mshushe huyu.
Mikoa yote ya Tanzania, sehemu ambayo watu watakuwa wanaandamana, wanapeana information. Yaani mwe mnaambizana hapa tumefikia hapa, hii tumefikia hapa. Hiyo ndio itawasaidia kwa sababu mawasiliano kila kitu kinakuwa kimeharibika.
Itawasaidia sana.
Samahani kwa kuingia bila kuitwa.
Ni safi safi. Ya, umetoa mchango muhimu.
Usijali, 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 uko sawa tu.
Muhimu. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa naambia kuhusiana na wasanii. Wasanii wenu inatakiwa muwaonyeshe kwamba mna hasira nao, kwa sababu hawajawasupport kwa chochote na hadi sasa hivi sioni kama wanaendelea kuwasupport.
Hao wa log out, mambo ya wasanii tulishamalizana nao.
Kwa hiyo mnatakiwa wawe report.
Hao hamna mtu anawasapoti, wanaowasapoti ni hawa sege wenzao matako.
Wow.
Ungewaandikia hilo jina la hiyo nini la hiyo hapo hapo chini.
Mbona John sioni komenti hapa chini kwangu?
Kwako huoni comment? Ama wewe ni wewe umezi nini umezi crash. Mimi huko mbona naona comment na wengine nao huko wakiendelea kucomment tu kama kawaida. Wana CB karibu. Ah, Vincent ndo anataka kuongea. Vincent karibu Vincent.
Okay, nasikika? Hello.
Nasikika, nasikika.
Okay, asante. So mimi ni Vincent, mimi Mkenya wa napanda hizi live hapa.
Ah, mtandao unasumbua.
Wanasikiza nikiwa Naam, nasikika?
Mtandao unasumbua leo.
Okay.
Huwa napanda hapa, huwa napenda kusikiza hizi nani na nimekuwa nikiwasupport sana. So langu ni kuwaambia tu hiyo ndio gear, like mwende na hiyo gear na you are almost there. Don't give up saizi. Haki ya Mungu mko, yani imebaki kidogo hivi kabisa, imebaki sijui nisemeje, imebaki nukta point seconds na mkue pale. Tafadhalini msiangalie nyuma. That is the spirit. Hiyo ndo spirit. Mpaka sasa mmeanza kuona maridhiano mara maridhiano mara sijui maridhiano, maridhiano, basi wakawafufue watu wale, basi ndio waridhiane na wao. Wanaridhiana na kina nani na wamewaua wale, wafufue alafu waridhiane kama wanataka maridhiano. Shona. Jambo la pili, mnaona ni kama huyo mama ameonyesha middle finger, like sorry to say, nitasema hapa pole, sijui kama like amewambia fuck you.
Samahani kidogo, simwambie Magufuli atoe kikombe. Samahani lakini kwa kuingilia.
Okay.
Hosti, mwambie atoe kikombe.
So
Nani huyo? Ujue mimi hicho kikombe sikioni huku man.
Magufuli, Magufuli nani live itashushwa hii.
Wewe Magufuli wewe nawe unapenda vikombe kweli yani. Wewe Magufuli wewe.
okay.
Mbona mimi sijaweka kikombe, labda kimejiweka chenyewe.
Okay. Okay, ametoa.
Mimi sijaweka kikombe.
Ah, we jau. Hebu tumsikize Vincent kwanza hapo.
Hello, sijaweka kikombe mimi.
Okay. So it's like nilikuwa nasema huyo mama ameonyesha kidole cha kati. Sasa saizi I can see inaitwaje? Ameteua msichana wake, ni kama ni family business, eh? Imekuwa ni kama yani hamtatuambia lolote. Like what the fuck? Like hamtuambii. Unaona? Hii ina maana gani? Mtoto wake sijui mimi simjui, nasikia tu Abduli, sijui Abduli. Abduli nasikia sasa yeye ni mtoto wa rais, si mtoto sijui, si wacha nisiseme rais, namuita rais kama nani. Yeye anatembea kila huku, kila kona, ana mabiashara nini. Yeye sasa ndo amekuwa kama rais mwenyewe. Yeye ndo kama rais kwa ufupi. Sasa akiwa hivi vile Mtanzania naye mwenye middle class Mtanzania atafanya kazi gani? Ama ndo wataenda wapi Watanzania wengine wenye wanataka kufanya kazi angalau mtu ajimudu? Au sasa ndo waende wapi sasa? Kama Abduli ako kila sekta, anaingia kila, hata kwa vikombe na vijiko mtampata huko. Okay? Sababu ako kila mahali sasa, nasikia yuko tu left, right and center. Isitoshe ndo huyo this nepotism of high, sijui niitaje. So what I can say, msikubali. Na next month, December tarehe 9, hawa kina Abduli andikeni kwa mabango watu waone. Waandikeni hapo kwa mabango, mama kamchagua mtoto na hivi na hivi, andike. Mimi niko hapa kama inbox, mnani inbox kama ni hata ni kizungu, like I'll be here to help. Mnaniandikia kwa Kiswahili, mimi narudisha hivyo na mnayaandika au mabango. Okay? Because man, mi hata yani naangalia hivi nashindwa, hii ni nchi gani? Ndio hata kama mimi hata hapa kwetu Kenya, rais, watoto wa rais wako na ni wengi tu, lakini hawajakuwa kama vile wanafanya kazi hivyo. Amenunua matatu, dala, sijui mnahitaje magari ameweka huko, ana hustle kama wale wengine, lakini huyu wa kwenyu yeye sasa ndio kama naibu wa rais wa Tanzania, Abduli. Okay, so msikubali tafadhalini, that's the spirit. You are almost there. Don't, with the capital letter, don't, yani msikubali afe mtu. You are almost there, mko pale, like imebaki kidogo sana sana tena sana. Ni hayo tu.
Okay.
Asante sana Vincent, asante sana. Tumebakisha kidogo sana.
Hosti,
Naomba niongee.
mara moja tu, mara moja mimi natoka hosti.
Karibu. Na
Nilikuwa nasema hivi, kuna hii taarifa ambao sasa hivi ndo inabidi tuanze kuisambaza kwa watu ambao tupo tuna umoja. Hii ya kuhusu mashati, nadhani umeshaisikia, utakuwa bado hujaisikia.
Hiyo ya mashati si nimesikia, si tumeikataa kabisa kwamba hakuna kunini mashati kwa sababu nimesikia watu wanatekwa sasa hivi.
Yaani muhimu tulichokuwa nani hadi kwa Kathama kwenye live nyingine tumekubaliana si mahost tusi watu wetu hakuna kuvaa mashati haya ya mashati t-shirt, ya t-shirt ambazo zinaweza kusababisha, maana hata maadui pia wanaweza kuvaa hizi t-shirt ambayo sisi tumevaa, baada ya siku wakafanya uhalifu ikaonekana sisi ndo tumefanya uhalifu, hatujaandamana maandamano ya amani.
T-shirt sio mashati, t-shirt.
Hata kama yani ni cha muhimu tu, yani hivyo tuendelee
Hiyo tumeshamaliza mama.
ya uendelee kuwa unawasisitiza live, unasikia unavyoingia unawaambia, unawakumbusha.
Hiyo tayari basi.
Haya, naomba niongee.
Asante, asante sana kwa taarifa yako nzuri. Na mwingine hapo.
Naomba niongee.
Karibu.
Yaani kwa sasa hivi Tanzania tulipofikia ni inafika mahali kwamba mtu ana ujasiri wa kumuua mtu akawekwa magereza siku 2 au siku 3, alafu akatoka nje na ukamwona yuko uraiani. Umeona? Kwa hiyo yani mimi ninachohamasisha ndugu zangu, kama kuna mtu anajua kabisa hili swala limemgusa la maandamano, atoke. Kila mmoja. Mimi nimekuwa mtu mzuri wa kufanya inspiration kwa watu wanaonizunguka. Na uhakika kabisa mimi na watu wanaonizunguka 100% tutakuwa nje tarehe 9. Imefika mahali nchi yetu imeshatuona sisi kama yani watu, imeona wananchi wake kama matako yao. Yani imetuangalia yani sijui inatuchukuliaje. Mtu anafikia mahali unaona form 4 ambao sasa hivi wamemisi kwenye vyumba vya mitihani. Zaidi ya vijana karibu 30 kwa sehemu niliokuweko mimi. Hawapo. Je, hao vijana tunajiuliza wako wapi? Walipotelea wapi? Kwenye miji yao hawapo. Serikali, polisi wanachofanya sasa hivi wanaingia mji kwa mji. Wanapita nyumba kwa nyumba, wanachukua vijana. Watoto wanakimbia kwenye nyumba zao. Wanatoka wanakimbia kwenye wanahama miji yao. Tumefikia wapi nchi inatupeleka wapi? Kwamba
Rushwa. Hiyo ni rushwa ambayo imewapa kibali hawa watu wenye pesa kufanya chochote wanachotaka. Wasiguswe na wasishikwe na mtu yoyote yule. Wachukue mali zetu wanavyotaka, kwa sababu wameishaipa serikali, viongozi ambao ni viongozi wapumbavu, pesa wakati wa kampeni zao, wanajidanganya kampeni ambazo wamegombania wenyewe. Kwa hiyo vitu hivi katiba yetu ya Tanzania mpya tunaomba iangalie. Kiongozi yeyote yule anayepokea pesa kutoka kwa mtu binafsi haruhusiwi, hatakiwi kuwa kiongozi. Hatakiwi kuwa kiongozi, hatakiwi kuwa madarakani, hatakiwi kuwa hata mwenyekiti wa serikali ya mitaa, kwa sababu rushwa ndo chanzo cha matatizo yote haya. Watu wanajiangalia wao wenyewe na matumbo yao, hawajali kuwa serikali inaharibika kwa vitu kama hivyo.
Nicolas Sarkozy amechukua hela tu kwa Gaddafi.
Nawapa tu mfano mdogo. Mimi siko Tanzania na ni mfanyakazi, niko kwenye kitengo cha afya. Kazini kwetu unaweza ukamsaidia mtu ukafanya kazi yako vizuri kwa moyo mmoja, na unajua mimi mwisho wa mwezi nalipwa mshahara. Mshahara wangu unanitosha. Katika unaposaini mkataba na unapofanya mafunzo yako ya kikazi, unaambiwa kabisa huruhusiwi kuchukua kitu chochote kile kutoka kwa mteja, awe mteja yoyote ule. Na kuna watu ambao wanakuja, tunashukuru sana kwa kitu ulichokifanya, anakuletea labda chukua hii kiasi fulani cha pesa, unamwambia siwezi kupokea, siruhusiwi. Sasa nifanyeje? Utamwambia tu labda leta kadi, andika kadi ya shukrani.
Jamani, madam, hebu tulia kidogo, tulia kidogo, niwape taarifa.
Kwenye
Mmeona TV ya Kenya imetangaza ICC inamtafuta Samia.
Kwa hiyo msiogope. Ui, jamani, mtu ananyongwa huku, yaani msiwe na hofu.
Hebu niongee, mimi niko Kenya. Naweza ongea?
Hamjaangalia TV ya Kenya, channel ya Kenya.
Habari zenyu wa Tanzania.
Ai,
Ngoja ni pause, nitaendelea baadaye.
Habari.
Ngoja ni pause, nitaendelea baadaye kwa sababu naona kuna taarifa muhimu nilikuwa naongea, lakini nitasimama nitarudi baadaye.
So, mimi Mtanzania na mimi ni Mkenya. Hiyo mambo ya ICC iko kweli, wamefika, lakini hata nyinyi itabidi hata kwanza mjitenge na hawa Wazanzibari. Kwa nini? Naona kama Tanganyika hamna bunge yenyu kando, hamna rais wenyu kando, lakini Wazanzibar wako na bunge yao kando, wako na rais yao kando. Kwanza mwanzie hapo, mkuwe na rais wenyu, mkuwe na bunge yenyu, ili kwanza mkishikana mkuwe equal, kwa sababu sasa inaonekana wanawanyanyasa kwa sababu wako na madaraka. Nasikia hata ukitaka kwenda Zanzibar ukiwa Tanganyika mpaka ukuwe na passport, lakini wao si wao wanakuja bila kitu. Hapa wanawabeba ufara kidogo. Itabidi mujikakamue, mwachane na hawa watu wanawanyanyasa. Wanajitenga nchi yao kando, lakini wanajifanya wako muungano. Lakini nyinyi mkienda huko ni shida, lakini wao wakikuja kwenyu hamna shida. Hapo mnafinyiliwa hapo, ni hivyo tu. Lakini mambo ya ICC iko hiyo, wako wamefika.
So Joseph,
nakwambia raundi hii ICC wanatakiwa watoe example na Tanzania.
jamani, mwenye hizo taarifa jamani, si nini atudondoshee nondo hapa kidogo.
Ati? Yes.
Ati kumeendaje?
Nakwambia wametangaza sasa hivi
Mambo ya ICC wako area.
wako na wametangaza watamshika kwenye chaneli ya TV ya Kenya.
Wako huku Nairobi. Kwanza unajua, kwanza watafanya uchunguzi kwanza.
Uchunguzi lazima wafanye, lakini kwa sasa hivi hata
Lakini ni nyinyi mtafuka mpaka muwapatie habari.
ICC wameshaona kama hawa Waafrika wana mchezo na wao. Kwa hiyo ICC lazima raundi watachukua mfano kwa nchi ya Tanzania. Yaani lazima watachukua mfano kwa maana wameshaona mahakama Umoja wa Mataifa inachezewa na East Africa. Kwa hiyo tunaomba hata ICC kama wako hapa wanatusikiliza,
Unajua huyu mama hakubali watu wa nje wakuja huko kwenyu. Anakataa kabisa.
atakubali kwa lazima UN wataingia raundi hii, lazima UN waingie. UN kwani wana mpaka wa kuingia kwenye nchi wanachama? Hawana mpaka.
Kwanza akisikia mtu ni wa Kenya wanamuinda kama swara.
Ndo maana Amnesty wametoa nini, watu wa saini kuruhusu Amnesty waingie kwanza, tofauti na UN, kwa sababu UN hawana mpaka wala limit ya kuingia kwenye nchi yoyote, wale hawaruhusiwi kuzuia, ni vile hawajaamua tu kuingia. Kwani anaweza kumzuia huyu mama? Huyu mama anaweza
Unajua huyu mama hatumii sheria sasa, anatumia kifua.
hawezi. Sasa ameshajulikana anatumia kifua, kwa hiyo anakandamizwa, na sasa hivi haruhusiwi.